Thank you for giving us. Thank you for having us here, O King of Glory. We thank you for your protection. We thank you, my Father, because each and every one of us, O God, you have been our portion. We thank you and we glorify your holy name. As I speak your word, Father Lord, I pray to be used like your vessel in the mighty name of Jesus. We welcome your presence to be with us, O King of Glory, and it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono. Amen. Praise be to God. Pugia aliye karibu na wewe, mpugie mkono, msigusane, mpugie mkono, mwambie you are in the right place. Amen. You are in the right place and in the right time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I thank God for this great opportunity that He has given unto us, that so that we can share the word of God. I am born again. I love God for being with me throughout and being my portion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nahisi ni kana kwamba niliokoka jana, ule moto ambao niko nao wa kumtumikia Bwana. Praise be to God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba the grace of the Lord is renewed each and every morning.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And therefore the way you slept yesterday, not the way you have woke up today.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And knowing that you have that strength and you have that courage to continue trusting upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm going to speak the word of God briefly about understanding your storm. Understanding your storm. We have started with the hymn number 344. I think that is the song, and that is the topic of today. Understanding your storm. Praise be to God.
Amen.
You know, the life that we are in is made up of challenges and storms. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the challenges are not evil. The storms, some of the storms come from the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they come to strengthen us. They come to make us trust God more. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So understanding your storm. Praise be to God.
Amen.
Storms also makes our life interesting. Storms makes our life interesting. Point number 3. Storms helps one to be prayerful and seek God diligently. You become prayerful and you seek God diligently. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, you are as strong as your storms you go through. You are as strong as the storms you go through. Your strength in faith is as strong as the storm that you go through. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another point, the key to rise above and to overcome is accepting the storms. I repeat again, the key to rise above and overcome is accepting storms. And the last point there, I will say storms in your life will help you manifest the seed of greatness in you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
I'm talking about understanding your storm. And each and every one of us, as I'm speaking right now, you are undergoing a certain storm. Only the difference is the degree of the storm that you are going through and the kind of the storm you are going through. What am I talking? If you study the Bible, majority of the people we read about in the Bible, they are the people who went through the storms. They either overcame or they were either defeated by the storm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be with me. Jonah had a certain storm. He was to convey the message of the Lord, but he decided otherwise. And the storm that Jonah was going through really made others to suffer that were not in his storm. Bwana Yesu asifiwe. And the requirement of the storm of Jonah, he was only supposed Repent and God to save him. And finally, that is what he did. Bwana Yesu asifiwe. Look at the storm of Shadrach, Meshach, and Abednego. They were going through a certain storm. And what was required of them were to trust and to have confidence with God. Bwana Yesu asifiwe. Look at the storm of Jabez. The storm that he was undergoing through because of the name that he had been given. The name that meant, it meant what? Suffering, pain. He had to pray so that God can revert the condition that he was in, so that he become or he became a blessed. He became someone who is blessed. And therefore I'm saying that in life we are undergoing different challenges. We are undergoing different storms. And every storm has a requirement. Bwana Yesu asifiwe. Every storm that you undergo through in life, there is a requirement that you need to do. Kuna vile ambavyo unafaa kufanya. Not all storms that will require you to be more prayerful and fast. Bwana Yesu asifiwe. There are storms that will require you to just obey the word of God and the things change. There are storms in life that will require you to fast and pray and things change. There are storms in life that will require you to obey the word of God and give your resources in church and your life change. Understanding your storm. I know there are some people, as I'm speaking right now, you are undergoing a certain storm and your life is full of bitter. Your life is full of anger. Your life is full of pain. And you have come even to a point that you can even doubt your God. You can even say, "I will not trust God again. Nimekuwa nikiomba kwa mwaka mzima, lakini sijaona mabadiliko." It is good that you understand the storm you are going through. Some of the storms will require you to wait patiently for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And David said, "I waited patiently for the Lord, and he came, he rescued me." Bwana Yesu asifiwe. And I have said that once you overcome the storm, the seed of greatness that is it is in you, it will be manifested. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile mbegu ya ukuu iliyo ndani yako itadhihirika vizuri. When Abraham obeyed God, simple instruction, take Isaac, go and offer him as a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. That was the storm of Abraham. He was not required to go on fasting and praying. He was just required, take your son, go and offer as a sacrifice. And the things changed, and we shall come back to that one. Bwana Yesu asifiwe. Now let us go back to our word. First Samuel. The Bible talks of Hannah. The Bible talks of Hannah. And we well know the story of Hannah. Hakuwa na mtoto. Hana hakuwa na mtoto. Kilio kilichokuwa ndani yake ni kwa sababu haya mambo mengine yote alikuwa nayo, lakini jambo moja ambalo hakuwa nalo ni kwamba hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaweka Penina akiwa kichochezi cha yale mambo ambayo Hana alikuwa anapitia. Bwana Yesu asifiwe. So Penina was there because Hannah had no children. Na kila mara alikuwa pale kumwonyesha ya kwamba mimi niko na mtoto, wewe huna. Lile jambo likawa sasa ghadhabu katika maisha ya Hana. Lakini Hana understood the storm she was undergoing through. Bwana Yesu asifiwe. Na akajua ya kwamba ninapitia katika hali hii, jambo ambalo ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Ambia mwenzako number one. Number one, he accepted the challenge. Akakubali jaribio ambalo alikuwa anapitia. Akakubali ile hali ambayo alikuwa anapitia. Akakubali ya kwamba mimi sina mtoto. Number two, he decided to consult. He decided to seek for a word. Let me tell you, the greatest thing that you need in your life, it is to seek the word of God. It doesn't matter the challenge, the kind of a challenge you are going through. What you need to seek, it is to know the will of God concerning that challenge, concerning that storm you are going through. Hannah realized that my storm, I will only pray, I will only have confidence, and I will only trust God. Bwana Yesu asifiwe. And what he did, the time they were going to Shiloh to offer sacrifice, to pray, praise be to God. Tell your neighbor number two, kitu ambacho kilifanya maombi ya Hana kujibiwa ni dhabihu. Mwambie mwenzako dhabihu. Na maandiko inasema ya kwamba Hana alikuwa anapewa mara mbili na mume wake. So he did not just go to church empty-handed. Alibeba dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩakuire igongona agĩthiĩ kanitha, akaenenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. The sacrifice was there. Someone to offer the sacrifice was there. And let me tell you, there is someone who accepts the sacrifice. Kama vile tu wakati wa Elijah kulitendeka, Mungu aka accept the sacrifice. Wakati Hana alienda pale kanisani, sio tu maombi, mikononi mwake kulikuwa na dhabihu ambayo ilikuwa inavuta uwepo wa Mungu uje utimize maombi ya Hana. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, Hannah did not offer sacrifice nyumbani. He did not offer sacrifice. Ati useme kwa sababu ni Jumapili, maombi yangu nitaombea hapa na Mungu akiwa juu mbinguni atasikia. Hana alijua ya kwamba sio kuna mahali ambapo the anointing of the Lord, kuna mahali ambapo mtu hukutana na Mungu wake, na ndio maana wewe leo hii hujakaa nyumbani, umekuja kanisani kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. He knew the place to offer the sacrifice ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mtu akikwambia ya kwamba mimi sitaenda kanisa, Mungu ako kila mahali, hata nikiwa hapa nyumbani nitasikika. Wacha nikuambie kitu kimoja, kuna nira ambazo huwa zinavunjwa kanisani na haziwezi kuvujiwa mahali pengine popote. Ni mahali ambapo pameamuliwa, pameteuliwa na pamewekwa wakfu kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. And therefore Hannah came to church. Akakaa mahali kama wewe umeketi na akaanza kuomba. Akaonekana kama mtu ambaye ni mlevi, maana mdomo wake ulikuwa tu unanena. You know the Bible says out of the abundance of the heart the mouth is speaking. Kilichokuwa ndani yake ni kilio cha kwamba mimi sina mtoto, Bwana nikumbuke. Mimi sina mtoto, Bwana nikumbuke. Her trust and confidence ilikuwa kwa Mungu. Na akiwa mahala pale hakungojea wakati wa kuwekelewa mikono. Alijua ya kwamba mimi nimefika nyumbani mwa Baba, mahali ambapo nikilia Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says hakuna mambo mengi mhubiri alifanya wakati wake. Alimwambia na Mungu akutimizie maombi yako. It was just that. Nothing else was done because Hannah realized in the church I am going to meet my God. Na hakuhitaji mambo mengi, aliambiwa tu na Mungu atimize maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. And I know today Of people are going through the storms. You are listening to me, na kuna jambo ambalo unapitia, kuna lile dhoruba ambalo unapitia katika maisha yako, katika familia yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako, hata katika mwili wako. Labda kuna jambo ambalo umekuwa ukipitia na ni kwa muda mrefu. I have come to tell you the secret of rising above the challenges. It is accepting the kind of a challenge you are going through and seeking the word of God, and seeking the word of God, and seeking the face of the Lord concerning that type of a challenge you are going through. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo ilifika mahali amepitia katika hali yake, dhoruba yake kwa muda mrefu, lakini ilifika mahali akasema ya kwamba hata nyamaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Umepitia katika hali, umepitia katika dhoruba, huu si wakati wa kunyamaza tena, ni wakati wa kujua, kuuliza Mungu, the type of this challenge, the type of the storm that I'm going through, what am I going to do? Kuna watu ambao Mungu anataka tu utii neno lake, mambo yako yabadilike. Kuna mtu ambaye Mungu anataka ufuge tu jambo lako liondoke, jambo lako Mungu aweze kujibu maombi yako. Kuna mtu ambaye Mungu anamtazamia, when shall you be committed? When shall you be dedicated to the work of God? And then whatever you are going through niweze kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe. The commitment and the dedication of Hannah made her problem come to an end. Bwana Yesu asifiwe. And the seed of the greatness ambayo alikuwa amebeba nayo ni ya Samueli. Samueli akatoka akiwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you are going through, you are going to give birth. You are in a situation of giving birth to a great seed in your life. Bwana Yesu asifiwe. So you don't need to have fear. You only need to trust God and seek the will of God concerning ile dhoruba ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali ambapo wanafunzi wakiwa katika bahari, maandiko inasema ya kwamba usiku wa manane kukawa na dhoruba kali. Yesu alikuwa ameenda mlimani kuomba, na wakati Yesu alipokuwa anarudi akiwa amekanyaga maji juu, amekanyaga maji, wote wakatetemeka na wakasema ya kwamba ino ni ngoma ĩroka. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte, nĩ ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wametetemeka. Naye Petro akiwa pale akauliza Yesu, kama ni wewe niambie nije. Njĩra njũke. Bwana Yesu asifiwe. Petro akakanyaga maji, na alipokuwa anakanyaga maji akaondoa mawazo yake kwa Yesu, akaangalia mawimbi, akianjia kutobokerera. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Yesu amekuita na amekuambia ya kwamba dhoruba yako ni rahisi sana, lakini inafika mahali unaangalia vile watu wanasema, unaangalia vile hali ilivyo. Ni wakati wa corona, kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia, moyo wako unaanza kuyumbayumba, and then you have fear in your life. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi yanaanza kutendeka kinyume na ule mwito ambao Mungu alikuitia. It is the time we realize the storm we are going through. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema katika Acts chapter 10, pale ambapo mtu ambaye anaitwa Cornelius. Cornelius alikuwa mtu ambaye alikuwa mtu wa maombi, sio maombi tu, bali alikuwa anatoa mali yake kanisani na pia kusaidia watu pale nje. Lakini inasemekana ya kwamba siku moja akawa katika hali ya ndoto na malaika wa Mungu akamtokea. Malaika wa Mungu akamwambia, maombi yako yamefika juu mbinguni, na sio tu maombi, kutoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kusema ya kwamba dhoruba ambazo tunapitia, the storms we are going through in life, we only need to accept it is a storm I am going through, but what am I going to do? What is my way forward? Nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Daniel alijua ya kwamba I am undergoing A certain storm. Lakini I will not forsake my God. I will not forsake my God. Na hakika katika lile dhoruba ambalo alikuwa anapitia, hakuliwa na simba, lakini alitoka akiwa na ujasiri mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hali ambayo unapitia wakati huu, hali ambayo imekutetemesha katika maisha yako, Mungu anataka mtazamie ewe pekee, usije ukatazamia wale wengine, moyo wako ukaweze kupata ukaweze kuwa na hali ya woga, lakini mtumainie Bwana. There is something that God is going to do concerning your life. Bwana Yesu asifiwe. Look at the storm that the prodigal son went through. Maandiko inasema ya kwamba aliitisha kila kitu, akasema ya kwamba nipe urithi wangu, na akaenda akatumia urithi wake. But when he came to his self realization, maandiko inasema ya kwamba when he came back to his senses. Bwana Yesu asifiwe. When he came back to his senses, kuna mtu ambaye Mungu amegojea. You come back to your self realization, ujijua wewe ni nani, na katika the kingdom of God Mungu amekuita ukiwa nini. Maandiko inasema in the book of First Corinthians 7:7, kila mtu Mungu amempatia karama yake ama kipawa chake. Bwana Yesu asifiwe, ambacho unafaa kuwa unafanyisha kazi pale kanisani until you come back to your self realization, ujue ya kwamba huu ni mwito Mungu aliniita nisimame, nifanye kazi, nihudumie kanisa ama nifanye ikiwa huduma pale kanisani, mambo yako yatakuja kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. It's good you realize the storms that you are going through in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuangalie faida ni gani wakati mtu amejua the storm you are going through and you do according to what that storm requires. Faida yako itakuwa gani? Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia in the book of Genesis. The book of Genesis chapter 22 and verses 17. Hapa ni wakati ambapo jambo ambalo Abrahamu alikuwa anapitia baada ya kutii sauti ya Bwana, baada ya kufanya vile ambavyo Mungu alikuwa amemueleza. Yeye alikuwa ameambiwa utoe mtoto wako kama dhabihu. And this was the only son. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utahitajika sacrificing your own time, your precious time that you like, sacrificing your own resources for you to meet the face of the Lord. Yaani kupeana kile kitu ambacho unapenda sana. Wengine labda Mungu anataka upeane wakati wako. You go prayer and fasting, you sacrifice your time. Wengine Mungu anataka ufanyishe kipawa chako kazi, Mungu akaweza kukubariki. Na maandiko inasema nini? That in blessing I will bless thee. That is Genesis 22:17. And in multiplying I will multiply thy seed as the stars of heaven and as the sand which is upon the seashore. And the seed shall possess gate of his enemies. Bwana Yesu asifiwe. And the seed shall possess. Bwana Yesu asifiwe. Nikubalie tu nisome kwa Kikuyu. And the seed shall possess. Maandiko inasema kũrathima no mũhaka ngũrathime, ona gũgũthegeia no mũhaka ngũthegeie mbeũ ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene. Nayo mbeũ yaku nĩkerigagĩria na kĩhingo gĩa thũ ciayo. Bwana Yesu asifiwe. After Abraham obeyed, Abraham hakuwa anahitajika kufanya kitu kingine, alikuwa anahitajika just obedience. Na maandiko inasema ya kwamba imefika wakati sasa Mungu anamwambia, because you have realized, you knew your storm, ulijua ya kwamba jambo ambalo ulikuwa unahitajika, ulikuwa unafaa tu kutii.
niweze kukubariki. Sikuwa nahitaji maombi yako Abraham, sikuwa nahitaji mambo yako mengine, nilikuwa nahitaji utii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema wakati alitii, hapa ndipo alipewa ahadi ya kubarikiwa. Na wakati aliambiwa yeye atabarikiwa, I am happy because of that last part. Thy seed shall possess the gate of his enemies. Ibrahimu ndanarathimwo arĩ o we wiki, no erwo rũciaro rwaku, rũciaro rwaku, your seed, generation ciaku nĩ ikegwatĩra ihingo cia thũ ciao. Bwana Yesu asifiwe. Get this revelation. Nĩ ikegwatĩra ihingo cia thũ ciao. In other words, Abraham ameambiwa ya kwamba hata watoto wako matikahotwo nĩ thũ tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. When you realize your storm and you realize the requirement of your storm, the blessings shall come upon your life and your generation. You know, being told that your seed shall possess the gate of your enemies. Gũtirĩ kĩndũ gĩkarũgama kĩhutate na njiarwa ciaku. We ũgatũraga ũtoragia njiarwa ciaku igatũraga itoragia thũ ciao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mtu wa Mungu, sikia vizuri, ũngĩathĩkĩra Ngai ũmũthĩ, Ngai akenio nĩwe, kĩhuhũkanio gĩaku ũtoranie, watoranĩria nginya ciana cia ciana ciaku. Your seed shall possess the gates of your enemies. Mwana ũcio waku gũtirĩ kĩndũ gĩkarũgama kĩhutate nake kĩhote kũmũtoria. Mwana ũcio waku nĩ tondũ wa igongona rĩaku, nĩ tondũ wa igongona rĩaku gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, nĩ tondũ wa gũtorania kĩhuhũkanio gĩaku, ciana cia ciana ciaku. Oh, haleluya. Ciana cia ciana ciaku gũtirĩ hĩndĩ igatorio nĩ thũ. Ciana cia ciana ciaku igatũraga irĩ ndathime. Ciana cia ciana ciaku gĩthomo kĩao gĩgakoragwo kĩrĩ kĩrathime. Ciana cia ciana ciaku thũ ikageragia kũrũgama kĩhutate nao na itikamatoria. Kanisa, nimekuja kukuambia the requirement, igai rĩrĩa rĩnene ũngĩtigĩra ciana ciaku, maũndũ marĩa manene ũngĩtigĩra ciana ciaku, nĩwe gwathĩkĩra Ngai ũmũthĩ, ciana ciaku ihingũrĩrwo mĩrango. Nĩwe gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, ciana ciaku Ngai atũre aciarĩirie riũa rĩa wega, acitirĩire gĩthithi. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe uko hapo nĩ tondũ kũrĩ mũciari warũgamire na rĩngĩ ndatũraga muoyo, guka wa guka wanyu agĩka gĩko gĩakenirie Ngai, na nĩkĩo we ũrũgamĩte kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩrĩa kũrĩ na atumia, rĩrĩa kũrĩ na athuri aingĩ mohetwo nĩ njohi, mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ, mũndũ ageragia kũhonoka agacoka na thutha, no we nĩ ũrũgamĩte. Bwana Yesu asifiwe. Labda uko hapa nĩ tondũ wa mũndũ we sacrifice rĩmwe tene agĩka gĩko gĩakenirie Ngai. Ndiũĩ kana ũrĩ wakinya ũkeyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kanitha-inĩ kũrĩ mũndũ ũgeragia gũtiga njohi, ndawa cia kũrebia, ũmaraya, na nĩ aremirwo, ti kwenda gwake. Mũndũ wa Ngai, athĩkĩra kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, nginya ciana iria ũtakona na maitho maku nĩ ikagaya ũgai wa gũkorwo irĩ ndathime, na thũ ciao gũtirĩ hĩndĩ ikarũgamania nao, no magatoragia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuangazia, na kwa hivyo ni vema ihinda rĩrĩ Ngai akũhete kanya atĩ kĩhuhũkanio gĩa korona gĩtirĩ kĩragũkua. Ĩka kaũndũ ĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ĩ, rũciaro rwaku rũkaririkanwo. Ĩka kaũndũ ĩ, akorwo nĩ kũinĩra ũinagĩra Ngai, Rũgĩra Ngai biũ, ũkenie Ngai, ndũgakenie andũ a thĩ. Rũciaro rwaku rĩ rũkaririkanwo. Bwana Yesu asifiwe. Tarora Hana, ũyũ nda yake yahingĩkĩte. Samueli arĩ mũnabii, Samueli arĩ mũnabii na nĩ ateithirie njiarwa nyingĩ. Nowe wokire kwamũra Daudi kũrĩa Jesu Kristo, kũrĩa rũrĩra rwa Jesu Kristo rwaumĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ wahingĩtwo nda no ageka kaũndũ, njiarwa itũraga irathimagwo, onawe wĩ mũrathime kũgerera rũciaro rũrĩa. Bwana Yesu asifiwe. You can do something today in the house of the Lord and your generation shall be forever. Mungu atakumbuka uzao wako. Mungu atakumbuka uzao wako na utakuwa mbarikiwa. Naomba tukaweze kusimama kwa mikono yetu, kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yako. Anjia kwaria na Ngai waku kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩa kũnenehera thĩinĩ wa ngoro yaku. Ĩra Ngai akũririkane atĩ ũngĩka kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, naruo rũciaro rwaku rũtũre rũrĩ rũririkane, naruo rũciaro rwaku rũtũre rwĩhandĩte, naruo rũciaro rwaku rũgakenerera, naruo rũciaro rwaku thũ ciageria kũrũgama nao itikamahota. Ciana ciaku igathoma ikinye kũrĩa wendaga, ciana cia ciana ciaku igatũra irĩ ndathime. Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Asante Bwana ni kwa sababu ya wema wako. Asante Bwana ni kwa sababu ya fadhili zako. Mwathani nĩ twagũtĩa, nĩ twagũtĩa Ngai. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai. Baba, unahitaji tukaweze kusimama kwa mlengo na ili Mungu kaweze kubariki hata uzao wetu, mfalme wa ajabu. Bwana, tunasimama kwa madhabahu yako Bwana kusema ya kwamba Bwana tusaidie kama ambavyo Abrahamu alifanya na sisi tumekuwa wabarikiwa. Mwathani nĩ twahoya Ngai, tũteithie gwĩka kũringana na wendi waku Ngai, tũteithie gũgũtungata ta tũtagatungata rĩngĩ, na nĩgetha mũthamaki mwega ũndũ ũyũ mũthamaki ũgatuĩka kĩririkano kũrĩ njiarwa na njiarwa citũ Ngai, cigakorwo irĩ ndathime, cigakorwo irĩ mũthamaki mwega Ngai, cikahotaga thũ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia Ngai, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Mungu wa rehema, ninakushukuru katika jina la Yesu. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, niĩ njũthĩrĩirie Gatũrũme. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, nowe niĩ njetereire. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye tegemeo na tumaini letu, wewe ndiye nguvu zetu asubuhi ya leo. Baba, tunakusujudu na tunakuinua. Tunajua ya kwamba sio bure Bwana, sio bure mfalme wa ajabu kuwa kanisani, sio bure Bwana kufanya kazi yako Bwana. Ninajua ya kwamba kuna siku Mungu, kazi yote ambayo watumishi hawa Mungu wanafanya, kazi hii yote ambao watu wako wanafanya, kuna siku utabariki na utafanya uzao wao Bwana kusimama na kutenda makuu. We give you all the honor and we give you all the adoration. And it is in the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. May the Lord bless you.